Hapa ni mahususi kwa ajili ya kuona shughuli za TEHAMA kama ujumbe wa mbio za Mwenge mwaka huu unavyohitaji. Sasa tunaomba aliandaliwa atoe taarifa kwa kifupi, ili baadaye twende tuongoze kama ikikupendeza kwa nani Mheshimiwa mkuu wa wilaya, twende tukaone hizo shughuli za TEHAMA. Karibu.
Hii ni taarifa fupi ya Mzumbe Computer Lab. Moja kwa moja, hii ni Computer Lab ya shule ya sekondari Mzumbe. Hizi kompyuta zimetumika katika ufundishaji kwa walimu, wameweza kupata material mbalimbali, wameweza kupata vifaa kwa ajili ya ufundishaji, lakini pia kwenye upande wa wanafunzi pia zimewawezesha kupata ujuzi wa aina mbalimbali.
Ndugu yangu, kama tunavyojua sasa hivi tuko katika ulimwengu wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Ili na sisi tuweze kuungana na wenzetu wa ulimwengu huu wa sasa, sisi kama wilaya tumeona kwamba tuanze kuwafundisha watoto wetu masuala zima ya TEHAMA. Kwa hivyo ndugu yangu, kwa heshima kubwa, taadhima na unyenyekevu, na ikikupendeza, tunaomba ndugu yangu uje uone utekelezaji huu wa TEHAMA katika sekondari hii ya Mzumbe. Tunakukaribisha sana ndugu yangu Luteni Josephine Mwampashi.
Exhibition ya kwanza ambayo ni Library Management System. Ali Saif na wenzako, karibuni sana, karibuni sana, haraka bila kupoteza muda.
Asante. Kwa jina naitwa Ali Seif, mwenzangu Zablon Samuel, tupo na wenzetu Asus. TEHAMA
ni msingi wa taifa endelevu, itumike kwa usahihi na uwajibikaji.
Basi bila kupoteza muda, sisi tumetengeneza mfumo wa usimamizi wa maktaba ambapo mfumo wetu kama unavyoonyesha hapa, mkutubi ataweka jina lake hapa, kisha ataweka password, kisha ataingia kwenye hii system. System ikishafunguka, tuna number ya admins ambao watakuwa na run hii system, number of teachers student ambao wako registered, namba ya vitabu ambao vipo maktaba, lakini pia vitabu ambao vimeazimwa na vitabu ambao vimerudishwa. Tukija kwenye upande wa member, hapa tunaona list yote ya wanafunzi ambao wako registered, lakini pia tuna system ya kumtoa mtu ambaye alikuwa hayupo kwenye system, lakini pia system ya kumuongeza mtu mwingine kwenye system hii kulingana na hizi particular. Lakini pia kwenye vitabu tuna idadi ya vitabu vyote ambavyo viko maktaba na kila kitabu kina jina lake na barcode. Kwa hiyo pia tumeweka system ya kuadd kitabu hapa kama kipya kwenye maktaba.
Ndio, vijana naona wamewasilisha vizuri kabisa exhibition yao ya Library Management System. Na bila kupoteza muda sasa niwakaribishe vijana waliojiandaa kwa ajili ya Interactive na Independent Learning Contents. Noeli na mwanafunzi mwenzako, karibuni.
Asante. TEHAMA
ni msingi wa taifa endelevu, itumike kwa usahihi na uwajibikaji.
Naitwa Noel Elos Sanga. Ni
Idara ya elimu Mvomero haiko nyuma katika matumizi ya TEHAMA, na idara ya elimu Mvomero kwa mwaka huu imeleta poto hii ambayo ni Mvomero Matokeo Poto. Platform hii ya Mvomero Matokeo Poto inasaidia wazazi kuweza kupata maendeleo na ripoti za wanafunzi. Kwa mfano, mzazi anakuja kwenye matokeo poto hapa kwenye matokeo ya mihula na scroll juu tunavyoona ni shule mbalimbali. Kwa mfano hiyo na Sorosef, na kwa mfano hiyo ni Mzumbe, na kama mtoto anasoma kidato cha kwanza, mzazi anakuja kubofya pale kitufe hicho kirahisi kabisa, na anaweza kupata matokeo kama ambavyo yanaweza kuonekana vizuri kabisa. Lakini vile vile kama shule tofauti, basi hata tofauti labda Sungaji au Moradi Sadiki au Kanga hii labda kidato cha kwanza, mzazi atakuja hapo na kwa urahisi kabisa akibofya kitufe kile, matokeo ya kijana wake anakuja na anaweza kuona maendeleo ya kijana wake. Lakini kama mzazi anataka matokeo, yani ripoti ya muhula au mwisho wa mwaka, anachoweza kukifanya anakuja kwenye ripoti za maendeleo Na akibofya kitufe hicho atajaza taarifa hizi, atajaza jina la mwanafunzi na namba ya usajili, alafu atajaza jina la shule kama ni Mzumbe na Sorosefu, shule yoyote kati ya shule 27 za wilaya yetu. Alafu atachagua kidato, atachagua kama ni kidato cha ngapi, cha kwanza au cha nne, alafu atachagua aina ya matokeo anayotaka kama ni ya muhula wa kwanza au wa pili au matokeo yote, kisha atajaza nambari yake ya simu pale na atawasilisha. Na baada ya kuwasilisha basi atapata ujumbe moja kwa moja kwenye simu yake ambayo ni kama huu. Tunaona huyu ni mwanafunzi ni Agnes wa Murad Sadik na matokeo yake ni Civics 31, Biology, Chemistry 50, na chini kabisa tunaona division yake aliyopata, na hapa chini kabisa kuna reference number. Namba hii inatunzwa na poto hii ili mzazi kila mara asiweze kuwa anajisajili. Yaani akishajisajili mara moja, manake kila mara atakuwa anaendelea kupata matokeo ya kijana wake moja kwa moja kirahisi kabisa kwenye simu yake ya mkononi. Poto hii na inasaidia kufikisha taarifa za maendeleo ya wanafunzi wetu kwa wazazi ambao wana wanafunzi katika shule zote 27 za wilaya yetu. TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumike kwa usahihi na uwajibikaji. TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumike kwa usahihi na uwajibikaji. Na kauli mbiu hii ya Mwenge mwaka huu imekuja kwa wakati mwafaka sana, wakati ambao pia kauli mbiu ya mkoa na idara ya elimu mkoa wa Morogoro ambayo inaongozwa na Engineer Joyce Baravuga ni elimu kwa TEHAMA Tanzania, yani ETETA, ambapo wanafunzi wanawezeshwa kufanya masomo yao kwa njia ya masafa, yani e-learning, kama ambavyo tumeona wanafunzi wakiwasilisha projekti zao za e-learning ambazo ni interactive, na kwa kweli kufundisha kwa masafa umesababisha wanafunzi kuelewa, na kwa kweli elimu yetu ya mkoa wa Morogoro inaenda kupaa juu juu zaidi. TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumike kwa usahihi na uwajibikaji.
Mwenge wa Uhuru oye! Mzumbe safi! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja hapa kuangalia na kujionea shughuli za TEHAMA, ikiwa ni ujumbe mkuu uliobebwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 unaohusu matumizi sahihi ya TEHAMA chini ya kauli mbiu isemayo TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Tuwapongeze walimu pamoja na wanafunzi kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kuhakikisha wanaitendea haki teknolojia ya habari na mawasiliano. Hongereni sana. Ambao tulibakia nje, najua ndani palikuwa pafinyu, tukaingia wachache kutokana na hali yenyewe ilivyo. Tumeona kazi kubwa na faida kubwa ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa upande wa elimu. Wanafunzi sasa wanajifunza kwa kutumia picha, kwa kutumia sauti, na hii inaongeza weledi mkubwa katika kujifunza kwao. Lakini pia teknolojia hii imesaidia vitabu kujumlishwa katika eneo moja, kuwekwa katika kompyuta, na hii imesaidia mwanafunzi kuto kuzunguka na vitabu kila sehemu, anaweza akajisomea, aidha amemisi kipindi, baadaye anaweza akaingia katika mtandao, akaingia katika kompyuta, akasoma yale ambayo yalipita, au kama anataka kujisomea ni rahisi kusoma kwa kupitia kompyuta tofauti na kutembea na vitabu kila sehemu.
Kwa majina naitwa Innocent Robert, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Mzumbe. Mwenge wa Uhuru umeleta mwamko kwa wanafunzi wengi hasa katika masuala ya teknolojia, kulingana na kauli mbiu ya mwaka huu kwamba TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Wanafunzi wengi wamehamasishwa kutengeneza project za kiteknolojia ambazo huenda zikasaidia katika masuala ya kielimu. Kimsingi kompyuta zinarahisisha usomaji hasa kwa mwanafunzi ambaye hana uwezekano wa kupata makala kutokana na ukosefu wa walimu, na kompyuta humsaidia mwanafunzi kupata makala mbalimbali ambazo zipo katika mitandao na hata katika mfumo wa makala za kielektroniki masomo, na pia wanafunzi kujisomea hata pasipo kuwepo na mwalimu.